Mmepewa fursa, dhamana mliopewa ni kubwa. Mtapitishwa hapa mambo mengi, naamini kwa siku hizi mtazo kuwepo. Mwisho, Chama cha Mapinduzi kinategemea matokeo chanya kwenye huduma kwa wananchi. Ukiona chochote kile, ndugu mgeni rasmi, kina malalamiko, maana yake kuna mtu hajakaa kwenye eneo lake. Na nitatoa mfano wa jambo moja. Sasa hivi nchi nzima, kila unakoenda, karibu mikoa 19 mpaka 20, kuna malalamiko makubwa ya ng'ombe. Na ng'ombe hao wameenda wametengeneza migogoro mikubwa kati yao wafugaji na wakulima. Ng'ombe hawa hawana mabawa. Wafugaji hawaruki na ng'ombe angani. Wanapita kwenye maeneo ambayo ndani ya local government ina utawala mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Na pale tuna watumishi walioajiriwa na serikali kwa ajili ya kuratibu na kusimamia shughuli za utendaji katika ngazi hizo. Hivyo hivyo kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye wilaya. Ukiona mgogoro tu wa mifugo kuingia kwenye eneo ambalo haitakiwi kuwepo, maana yake kuna watu wamekubali kutotimiza wajibu wao. Na kwa sababu mkuu wa wilaya ndio umepewa dhamana na imeenda mbali, imempa mpaka muda wa saa kadhaa kufanya maamuzi ambayo wote wanaijua kuliko vitu vyote kwenye sheria zao. Maana yake ni kwamba hujaamua tu kuwa sehemu ya suluhu au suluhisho la tatizo. Wito wangu kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, nendeni kila mmoja akakae kwenye nafasi yake, timizeni wajibu na hakuna la ziada. Ukitimiza wajibu una uhakika upo salama, na mamlaka iliyokupa dhamana itakulinda, kwa sababu matarajio ya aliyekupa dhamana ni wewe kumsaidia kutimiza wajibu kwenye eneo lako, na wewe ukitimiza, maana yake ndio usalama wenyewe.